Ndio.
Vizuri sasa.
Lakini vivyo kwenye magazeti tumeangalia, tukibaki hapo hapo kwenye Chadema hapo, wako wengine umezungumza hapa, umewasikia G55, wako wengine vile vile hapa tumekutana naye na hii kwenye moja ya taarifa ambazo nimekupa hapa, ametajwa hapa huyu makamu mwenyekiti kanda ya kati.
Ndio. Na COVID-19 wakiwemo.
Kuna COVID-19 vile vile wametajwa, lakini mwenyekiti vile vile, makamu mwenyekiti kanda ya kati naye amepigilia msumari kwamba watiania Chadema wanajiandaa kusepa. Hili nalo mnasemaje ndugu yangu eh? Mmesikia hizi taarifa? Mmezipokeaje habari hizi?
Ya,
Tumezisikia na tumezipokea.
Kabla tujamsikiliza makamu mwenyekiti naye hapa
unajua mimi nimekuwa na kila siku nimekuwa nikizungumza baadhi ya mambo. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya kuwa pamoja na wamoja. Sasa hapa ndo unaona hiyo tofauti. Kuna tuko pamoja na kuwa wamoja. Kwa hiyo watu walikuwa wako pamoja lakini hawako, watu walikuwa wako pamoja lakini hawako wamoja. Manake kama leo baadhi ya wagombea na viongozi wanataka kuvua gwanda wapandishe tanga, manake wao lengo lao ni kuwa viongozi tu, lakini hawataki kusimama katika kutetea haki na kulinda maslahi kwa muda mrefu.
kusimamia haki na ukweli.
Wao
Kwa hiyo hawa ni unaona hawa wanaogombania wanaoonyenia hawa, wewe unahisi kama wale harabi nafsi yangu.
yaani hao ni Arabi nafsi yangu, nao wanachohitaji ni uongozi tu, hawahitaji chengine chochote, hawahitaji kusikia story yoyote. Wao wanataka wawe viongozi kwa sababu wameshaona utamu wa kuwa viongozi na kwa sababu wanajua kuna maslahi huko. Lakini haya maslahi, kumbuka, unakwenda kuwatetea wananchi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio tofauti ya kuwa pamoja na wamoja.
Kabisa. Sasa makamu mwenyekiti anasema wananchi hawako tayari kukinukisha, Chadema itafeli. Lissu yuko ndani, watu wapo kimya.
Aha.
Yaani huyu makamu mwenyekiti kama haoni kile kinachoendelea, anasema eti Lissu yuko ndani, watu wapo kimya. Haoni shughuli inayoendelea makamu huyu ndio.
Ni kweli, kwa sababu tunatambua kwamba hichi ni chama cha kiuharakati. Tulitarajia sasa hivi mikoa yote pengine wawe wanafuatilia ili jambo la mwenyekiti wao, lakini pia kujua limefikia. Sasa kama unakuta watu hao ndo ambao hawaulizi, wako kimya, yani ndio kwanza wanafikiria kushusha tanga, kupandisha tanga.
Hata kuuliza waulizi.
Wewe maanake unajipima sasa, unaona kumbe mimi nilikuwa sina watu. Kuna kauli ambazo zinaumiza sana.
Sawa.
Sawa.
Ndio, Ndaki
Mimi kwa upande wangu kwanza hii harufu ilianza kunukia mapema sana. G55 walijionyesha mapema sana kwamba wao ni rangi gani. Sawa. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi wala sio kitu sikiliza.
Wewe uliwaona rangi yao?
Haimaanishi kwa maana walijionyesha mapema wao ni chama gani.
Wewe acha uoga Ndaki.
Wao nisikilize, sio uoga.
Rangi gani ulikuwa unaona? Maana dunia rangi rangire.
Nisikilize bwana. Kwa mfano chama cha upinzani sasa hivi kinachobaki, kwa maana kama Chadema atabaki nje, maana yake ni ACT Wazalendo. Lakini pia ni haki yao wao G55 kuchagua au kuchaguliwa kama walivyokuwa wanadai mwanzo, si ndio? Sasa tunafanyeje kama chama hakitashiriki uchaguzi? Na mimi nahitaji kuchagua au kuchaguliwa, ni haki yake kikatiba. Hapo ndipo unapotafuta alternative way kwamba sasa nisimame upande upi. Sio, unanielewa Ali Mohamed? Na kama hujui sasa, kuna wanachama wengine wanataka kurudi CCM. Hapo hapo kuna wanachama wengine wa Chadema wanarudi wapi? CCM, sio tu ACT au vyama vingine vya upinzani. Sasa hiyo ni haki ya mtu kikatiba. Ingawa sasa inatufundisha nini wakati movement inaendelea, no reform no election, wakati kiongozi yuko ndani, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yuko ndani, alafu kuna watu wanataka kuhama chama na kuna watu wanataka madaraka kwa nguvu yoyote ile. Sio, unanielewa?
Sasa tunaye hapa, huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kati, Jackson Jingu, ambaye ameibua hoja nzito dhidi ya uongozi wa juu wa chama hicho, akidai kuwa mwenyekiti wa chama, mnanisikia ndugu zangu?
Mtasikia, tunasikia.
Akidai kwamba mwenyekiti wa chama taifa, bila kumtaja jina moja kwa moja, amezungukwa na watu wasio na uwezo kisiasa wala kiuongozi. Mimi ni nani? Mimi ni Jingu. Mimi ni Ali. Jingu tafadhali.
Wa chama taifa anazungukwa na genge ambalo la watu wasiokuwa na uwezo, nao wakimpelekea ushauri kama yaliyotokea kwenye uchaguzi, wanampelekea ushauri mfukuze fulani, na yeye anakubali. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hana watu sahihi wa kumshauri katika mambo ya ujenzi wa chama kwa ajili ya kujenga chama kwa level na level ya kimataifa na level ya kinchi kwa ujumla. Hiyo itapelekea chama kufeli. Jambo la pili, katika kufeli katika demokrasia ni kutokukubali kupokea mawazo ya wengine katika ujenzi wa chama. Kama hautapokea mawazo kutoka kwa wengine, na wewe nani atakuamini mawazo yako? Kwa maana yake wewe sasa utakuwa umetoka katika ubinadamu, umeingia katika uungu, na Kitendo hicho kitakuwa sio kitendo sahihi. Hivi ni kweli tunampenda ndugu yetu au tunatania? Alipokuwa wilayani ya Ikungi alizungumza ya kwamba kwa maneno mazuri na maneno magumu yenye ukakasi, ili ya kwamba tutakapokwenda kwenye no reforms no election, maana yake tunamaanisha, maana yake kama itashindikana hizo reforms zikakosekana, maana yake tutatoka ikiwemo barabarani, na maana yake tutakwenda kukinukisha. Sasa ninachotaka kusema wananchi wa Singida, leo hii Lissu yuko ndani, lakini wananchi waliokuwepo maeneo haya ambao wanasema wanamuunga Mheshimiwa Lissu mkono, nikiwemo pamoja na mie, leo mtu kaingia ndani, yuko amekamatwa na ameshikiliwa. Tuko wapi kama hatudanganyani ya kwamba tunapiga people's power halafu tunaingia uvunguni? Ni kwa nini mpaka leo watu wameendelea kukaa, wamesimama na wanaendelea na shughuli zao, halafu wanasema sisi tuko pamoja na mwenyekiti wa chama?